Irani. Basi Irani na Urusi ni moja kati ya mataifa ambayo yamewekewa vikwazo zaidi na mataifa ya Ulaya ama niseme na Marekani. Basi nchi hizi zimeendelea kuwa na uhasama mkubwa dhidi ya Marekani na mpaka inapelekea nchi hizi kuendelea kuwekeana vikwazo na kuendelea kuvutana vutana katika siasa mbalimbali. Basi taifa la Irani limeingia katika mzozo na kujiongezea uadui dhidi ya mataifa ya magharibi kutokana na kuishambulia Marekani pale nchini Syria. Irani imetumia drones zake katika kulipua kambi za kijeshi za Marekani ambazo zilikuwa pale nchini Syria, na kutokana na uchokozi mbalimbali ambao umeonekana kufanyika, basi Irani ikaamua kuchukua maamuzi magumu na kuilipua Marekani. Na hii imeonyesha wazi ya kwamba Irani haina utayari wa kuvumilia kila ambacho mataifa magharibi wanahitaji kukifanya. Na kwa ulipuzi huu ambao wameufanya, basi umepelekea taifa la Marekani kujieleza zaidi. Na nikinukuu kauli ambayo imeongelewa na mataifa ya magharibi hususan Marekani, wamedai ya kwamba hawana utayari wa kuingia vitani na Irani. Lakini licha ya kauli hiyo ni kwamba Marekani baada ya kupigwa na drones za Irani, basi walipata kujibu vema mashambulizi hayo, na hii ikapelekea ndege za kivita kutumwa na kufanya mashambulizi mbalimbali katika taifa hilo la Syria katika maeneo ambayo Irani ina kambi zake. Basi hii imepelekea mvutano mkali dhidi ya Irani na Marekani. Marekani imepokea kipondo kutoka kwa Irani, basi na hii imepelekea Marekani kujam na kufanya mashambulizi mbalimbali na kuua raia huko katika taifa la Syria, na hii imepelekea Irani kuendelea kuvutana na Marekani. Taifa la Irani ambalo mpaka hivi sasa limejitoa wazi wazi ya kwamba litakabiliana na Marekani iwapo Marekani ikachukua hatua zozote dhidi ya Irani. Taifa la Irani haliogopi kabisa katika kupambana na Marekani, mpaka imelipua basi kambi za Marekani, na mpaka sasa basi mvutano umeendelea huko na mashambulizi ambayo yamepata kujibiwa na taifa la Marekani, basi ni wazi ya kwamba mapigano yanaelekea kupamba moto, na hii inahatarisha kwa sababu pia tunapata kuona mnyukano wa Urusi na Ukraini unaendelea kusababisha watu wengi ama mataifa mengi ulimwenguni kuanza kuona vita ya tatu ipo karibu, na hii kumchokoza Irani basi pia inapelekea ulimwengu kuendelea kusogea katika vita tatu ya dunia kwa kasi kweli kweli. Mpaka hivi sasa basi Marekani inajiandaa vema kukabiliana na Irani, licha ya kwamba kauli ambazo zinatolewa zinaonekana wazi ni kwamba Marekani inahitaji amani iwepo, lakini kutokana na mashambulizi ambayo yamefanyika, basi Marekani inaendelea kuonyesha chuki dhawadhi dhidi ya Irani. Nini kitatokea iwapo Irani ikashambuliwa na Marekani? Na nini kitatokea iwapo Irani ikaamua kujibu vema mashambulizi ambayo yanaweza yakafanywa na taifa la Marekani? Kutokana na kwamba pia mashambulizi ambayo yamepata kufanywa hapo, basi ni wazi ya kwamba nchi mbili hizi zote zinajiandaa kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kukabiliana. Kila mmoja akimchukulia mwenzie ni adui, anaweza kufanya lolote. Kwa maana hiyo tayari nchi hizi zimeshakaa mkao wa kupambana, na hii inahatarisha usalama wa ulimwengu. Lakini pia tukitazama Bwana Vladimir Putin pia tangu ICC kutangaza kwamba Bwana Vladimir Putin anatakiwa kukamatwa, basi hii imepelekea taifa la Ujerumani hapo awali ilitangaza ya kwamba hati ya kukamatwa kwa rais wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin itakuwa halali nchini Ujerumani baada ya ombi kutoka kwa mahakama ya kiuhalifu ulimwenguni kote ICC. Basi hii imepelekea rais wa zamani wa Urusi kutangaza vita dhidi ya taifa la Ujerumani iwapo ikatekeleza matakwa ama maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ya kumkamata Bwana Vladimir Putin, rais wa taifa la Urusi, kama ambavyo ICC imeeleza. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema iwapo Ujerumani itaamua kutekeleza uamuzi wa mahakama ya ICC ya kumkamata Bwana Vladimir Putin, hii itachukuliwa kama tangazo la vita dhidi ya Urusi. Tamko hili la kukamatwa kwa Bwana Vladimir Putin ama sheria ambayo imetangazwa na ICC ya kumkamata Bwana Vladimir Putin ambayo inataka kutekelezwa na taifa la Ujerumani, basi imetangazwa na Bwana Marco Buchan, waziri wa sheria katika taifa la Ujerumani. Na waziri huyu ambaye ameonekana wazi kutaka kutekeleza amri hiyo ya mahakama ya uhalifu wa kivita ICC. Waziri Marco Buchan ambaye alitangaza hapo awali ya kwamba hati ya kukamatwa kwa rais wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin itakuwa halali nchini Ujerumani baada ya ombi kutoka kwa mahakama ya ICC, itakuwa halali nchini humo na itatekelezwa wazi. Kwa maana hiyo, Bwana Vladimir Putin anaweza kukamatwa hata na serikali ya Ujerumani. Na tamko hilo limepelekea rais wa zamani Bwana Dmitry Medvedev kutangaza vita dhidi ya Ujerumani iwapo ikatekeleza shambulizi hili. Kwa maana kwamba rais Bwana Vladimir Putin ambaye anamiliki nyuklia duniani akikamatwa na Ujerumani, ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea? Basi ni maripuzi kutoka pande za huko Urusi kuelekea Ujerumani. Kwa maana hiyo, ikulu ya Ujerumani itapigwa na makombora ya nyuklia ya Urusi, na hii itapelekea vita mbaya kweli kweli katika ulimwengu. Na hichi ndicho ambacho kimepata kunukuriwa ama kuzungumzwa na waziri huyu. Ujerumani mara kwa mara imeonekana ikisaidiwa na Urusi, lakini mpaka hivi sasa ni kwamba Ujerumani imekaa katika sehemu ya kuonekana kama wanafiki kutokana na kwamba Ujerumani haikustahili kabisa kusema kwamba wanahitaji kumkamata Bwana Vladimir Putin, ukitazama namna ambavyo taifa la Urusi limeshirikiana na Ujerumani. Lakini haya ndiyo malipo ambayo Ujerumani inataka kumlipa Bwana Vladimir Putin. Basi rais wa zamani wa taifa la Urusi amepata kusema wazi wazi. Kwa maana hiyo, Ujerumani itekeleze uhalifu huo huku ikijua kabisa imeingia katika vita moja kwa moja na Urusi haitasubiri na itashambulia kwa wakati sahihi kabisa. Kwingineko ni kwamba Afrika Kusini imetangaza wazi, ama niseme serikali ya Afrika Kusini imetangaza kumlinda Bwana Vladimir Putin ili asikamatwe na wahalifu wa kivita ambao wamekaa nyuma ya kivuli cha ICC. Kwa maana hiyo serikali ya Afrika Kusini imedai kwamba itampokea Rais Putin katika viwanja vya ndege, pia itamsindikiza mpaka kwenye mkutano, na huku wakimlinda asiweze kudhuriwa na maadui ambao wanaendelea kumuinda. Lakini pia itamsindikiza moja kwa moja mpaka kwenye viwanja vya ndege tena pindi anapoondoka na kuhakikisha kwamba anaondoka salama kabisa. Lakini pia Afrika Kusini imepata kueleza mengi zaidi hususan kuhusiana na uhusiano ambao umeendelea kudumu wa Urusi na Afrika Kusini. Afrika Kusini imeeleza wazi wazi ya kwamba wanamfahamu adui yao na pia wanamfahamu rafiki yao. Kwa maana hiyo, Urusi na Afrika Kusini ni nchi ambazo zinashirikiana. Kwa maana hiyo, hawatokubali kuona Rais Bwana Vladimir Putin anakamatwa. Nayo pia imetangaza itafanya lolote dhidi ya wale ambao wanahitaji kumkamata rais huyo wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin. Kwa maana hiyo, Bwana Vladimir Putin anaendelea kupata watu ambao wanamsapoti katika ulimwengu huu, na bado marafiki wa Putin wanazidi kuongezeka katika ulimwengu na wengi wakiendelea kumuunga mkono. Lakini pia manyang'au wameendelea kumtazama kwa jicho la hasira kweli kweli na kuhitaji kumlarua kabisa Bwana Vladimir Putin. Lakini Bwana Vladimir Putin hana hofu yoyote, na hivi sasa anazidi kusonga mbele, hususan katika operation yake ambayo inaendelea pale nchini Ukraine.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
ukaandika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.